Siku chache zimepita baada ya msanii Nyota Ndogo kusema kwamba anatamani kabisa kumuona Mbosso akifanya remix ya Power na Khaligraph Jones kutoka 254, lakini sasa inaonekana kabisa kwamba ushikaji wa Khaligraph na Nyota Ndogo umeanza kuimarika, yani umeanza kuwa wa karibu zaidi tofauti na tulivyokuwa tumezoea pale mwanzoni. Sasa baada ya pale bana, Nyota Ndogo alikuwa amefanya mahojiano na vituo kadhaa na ameweza kufafanua zaidi kiundani sababu zake za kusema kwamba kila akisikiliza wimbo wa Power anamwona kabisa Khaligraph Jones kwenye remix ya ngoma hiyo. Sasa pale baada ya kuweza kupost hivyo, Khaligraph alikuja kana kucomment na kumuuliza, je, wewe unahisi kabisa kwamba tufanye hiki kitu? Na Nyota Ndogo akamwambia kwamba yani inahitajika, ni collab ambayo na kwake yeye anahisi kwamba inaweza ikafanya vizuri sana. Anyway, inaonekana kabisa kwamba ushikaji wao unaongezeka, sababu hii ni surprise ambayo Khaligraph aliamua kumfanyia Nyota Ndogo kupitia Instagram ya kwake. Nyota Ndogo alikuwa ameshare ujumbe na kusema kwamba Khaligraph kamtumia pesa 100,000 pesa za Kenya, takriban kama zaidi ya shilingi milioni 2 pesa za Kitanzania. Akawa anasema kwamba jamani, jamani, nimekaa hapa kazini, mara ghafla nasikia ujumbe kwa simu. Nafungua simu yangu, ujumbe kutoka M-Pesa imetoka kwa nani? Kwa Khaligraph Jones. Amemtag kabisa na kusema hata nisiseme mengi na kuweka message confirmed you have received 100,000 from Brian Omolo, na hiyo ilikuwa ni tarehe 10 mwezi huu wa 9 mwaka 2025 mwendo wa saa 7 na dakika 31 au sio bana, mchana. Sasa hii ndio message ambayo alikuwa amesema, lakini pia akasema kwamba nimempigia akaniambia kunywa soda mama, nimefeel appreciated, OG must be respected. Yani hii ilikuwa ni kama appreciation tu, yani baada ya kuweza kupokea ujumbe wa message ya M-Pesa kutoka kwa Khaligraph, akaamua kumpigia na kumuuliza vipi na kwaje, lakini kwake anasema kwamba Khaligraph alimwambia tu hiyo ni kwa ajili yake kunywa soda. Yani kifupi amemappreciate tu na kusema kwamba yani hivyo tu, hamna sababu nyingine ambayo ilifanya Khaligraph akamtumia pesa hizo. Kwa hivyo pesa ambazo ametumiwa ni kama asante, ka appreciation fulani tu kusema kwamba wewe jifurahishe, wewe jibambe tu, au sio maana. Sasa hii inaonekana kabisa kwamba ushikaji wa Khaligraph pamoja na Nyota Ndogo unazidi kuwa wa karibu na kuna uwezekano mkubwa pia tukaona pia kwenye kazi moja, si ndio? Lakini hii ni moja kati ya njia ya kuonyesha kabisa kwamba kuna ushirikiano mkubwa sana baina ya wasanii na wasanii wana uwezo wa kuweza kuappreciatiana kwa vitu ambavyo wewe unaweza ukavichukulia vitu vya kawaida, lakini kwa wao ni kitu kikubwa sana.